Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Wina Joy, natokea Morogoro.
Amina.
Amina. Na anafanya maombi ya ukoo ambayo tunaenda nayo sasa hizi. Na anafanya? Okay. Sijui nianzie wapi.
Hapo hapo.
Kuna mtoto wa dada yangu wa kiume. Yuko form 3. Yaani amekuwa ni mtukutu, asikii, yani amepigwa, yani sijui nisemeje, shuleni hataki kwenda, nyumbani hataki kufanya kazi, akiambiwa hiki hataki kufanya, yani ni mtu ambaye yule hasikii kabisa. Sasa alivyofunga nikamwambia dada, namuomba nyumbani kwa sababu umejaribu kila kitu imeshindikana, hem tumshirikishe Mungu. Akasema lakini mdogo wangu naogopa asije akaja hapo nyumbani akavuruga. Nikamwambia muamini Mungu. Muamini Mungu, haina shida, hatavuruga chochote. Ambia sawa. Akaja. Alivyokuja nikafanya naye maombi siku ya kwanza. Akikutokea chochote. Akasema ina maana kwamba yuko mzima au? Nikaendelea kumsihi Mungu. Nikaendelea kuomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siombi naye, nikawa naomba tu mwenyewe kwenye zile ibada za kawaida za nyumbani za usiku. Nikawa naomba, tunaomba wote, tunaenda, tunaenda. Basi. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya 37. Tupo kwenye tu maombi ya pale nyumbani, lakini hapo nimeshamsihi Mungu kwamba ninaomba haya maombi yasipite bila ushuhuda mkubwa. Yeye mwambia Mungu kabisa ninataka ushuhuda mkubwa, maana wewe ni Mungu mkuu, nimekuona katika mengi, ninaamini familia yangu utafungua, yani utafanya mambo makubwa. Hiyo siku tukaingia kwenye maombi, ilikuwa ni saa 3, ibada nyumbani huwa ni saa 3. Ilikuwa yani ilishuka nguvu ya Mungu kubwa sana. Kasema leo huwa inashuka, lakini ilikuwa zaidi. Nikamwambia kwa leo kuna kitu gani? Nikamwambia Mungu naomba tu nielekeze. Tukaendelea kuomba, tukaendelea kuomba. Huyo mtoto alikuwa amepiga magoti. Nikaanza kusikia kama anatoa harufu fulani hivi chafu. Na hiyo harufu nilikuwa naisikia mimi mwenyewe. Yaani harufu chafu kweli. Mara akaanza kama anapiga chafya. Mimi nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Mara nikamwambia simama. Nikaanza kuomba naye. Nikaomba naye, nikaomba naye, nikaona hamna kitu kinatokea. Nikamwambia leteni maji, nikageuza kuwa damu ya Yesu. Nikampa akanywa. Alitapika kama lita 2 na zilikuwa ni damu na maji. Yaani alitapika sana. Alipomaliza akamwambia mama mdogo najisikia vizuri. Akamwambia okay, nenda kamwage, rudi hapa tuendelee na maombi. Akaja tena. Yaani nasikia ndani yangu kwamba bado. Nikaendelea kuomba. Niliomba siku hiyo. Niliomba, niliomba. Baadaye nikamwona amedondoka. Amedondoka yani kama sasa kama amekufa, yani amezima kabisa. Nikaomba jasho zikanitoka. Nikaomba nikamwambia Yesu, wewe uli hapa ni mkuu sana. Yani lazima kuna kitu kiko hapa.
Ndiyo.
Nikaomba naye, yani niliomba sana, yani kwa nguvu kubwa. Yani niliomba, niliomba. Baadaye akame, yani kama anazinduka sasa, mapepo yanaanza kuongea. Akaanza kuongea. Anambia tuachie mtu wetu, tuachie mtu wetu. Nikamwambia aha, kumbe huyu ni mtu wenu. Nikamwambia sasa itajulikana leo Mungu ni nani. Niliomba, niliomba. Sasa nikaanza kuuliza ni nini? Anambia tumechukua akili zake zipo kwenye chupa, alafu yeye yupo kabatini. Nikamwambia aha, ndio mmemfungia huko. Nikamwambia kwa mimi nilikuwa naishi na nani? Hapa nilikuwa naishi na nyama tu. Yaani nyama nyama tu ulipo, lakini sio huyo ambaye ni mtoto wenu. Nikamwambia okay. Nikamwambia leo utamrudisha. Akasema sirudishi. Nikamwambia utamrudisha. Nikaendelea kuomba. Niliita moto, yani niliomba, niliomba mara akame amezinduka. Walisema mambo mengi kwamba tumejitahidi kukaa hapo, lakini yani tumevumilia. Ile siku ya kwanza uliomba, tulivumilia, ilikuwa ni nguvu kubwa, lakini tulivumilia na wewe ukawa umeacha. Kwa hiyo hata tumeendelea kuishi hapa, yani ilikuwa ni shida, tunatamani hata tutoroke, lakini tukawa tumeshindwa. Ila leo umetuweza. Bahati nzuri mtoto akawa amezinduka. Baada ya kuzinduka akawa anajishangaa. Yaani unajua anashangaa, anaangalia taa, anaangalia milango, anaangalia nini. Nikamwambia nini? Akamwambia mama mdogo, leo ndo nimeona mwanga. Tangu niko form 2 mwaka jana 2000 na mwaka jana 2002 mwezi wa 3, wakati ametoka kumaliza mtihani wa moko. Ambia yani isuka ghafla tu naingia kwenye giza, hata sijui ilikuwaje. Kwa hiyo leo mama mdogo ndo nimeona mwanga, hata sielewi hapa nimefikaje. Anauliza kwani mama mdogo kama hapa nimefikaje?
Wow.
Kaambia ujue umefika, niambia sijui, yani leo nimeona mwanga kwanza, mbona nimekuwa mkubwa? Mimi sikuwa hivi. Nilikuwa mdogo, sasa leo nimekuwa mrefu. Yaani akawa anashangaa sasa yani wote tukabaki tunashangaa. Nilikuwa na mume wangu alikuwa amesinzia, lakini baada ya kusikia hicho kitu akaamka, usingizi ukaisha. Yaani wote tukabaki kushangaa, tunamshangaa na yeye anatushangaa. Kuna wengine alikuwa hawajui, japokuwa tulikuwa naye anawajua. Anambia huyu simjui, huyu nimemuona zamani sana. Sasa nikaanza kumuuliza, ehe, ulikuwa wapi? Akaniambia tulikuwa huko na wenzangu wengi, ila mimi nilikuwa siongei na tulikuwa tulali. Nikamuuliza chakula mlikuwa mnakula nini? Akaniambia ilikuwa ni nyama na maji maji. Nikajua kwamba ilikuwa ni damu ile ambayo alikuwa ametapika. Nikamwambia ha. Nikamwambia he, kwa mlikuwa mlala? Akaniambia tulikuwa tunakaa tu, kuna mtu mkubwa yuko kule mbali, yuko kwenye kiti kikubwa. Amekaa ndo tunamwangalia. Lakini hapo kwenye maombi nilimuuliza, akaniambia walikuwa wanaishi na assistant Lucifer. Ndio walikuwa wapo naye. Walikuwa wafanya kazi yote, lakini wenyewe wamekaa tu wanamwangalia. Nikamuuliza kwa hiyo ulikuwa unaongea? Alikuwa siongei, wenzangu ndio walikuwa wanaongea. Kwanza nilikuwa sioni kwa sababu ilikuwa ni giza, nasikia tu wanaongea la sielewi. Ila natamani kutoka, siwezi kutoka. Kwa hiyo kumuuliza vya jana ajui. Anakumbuka yeye tangu alipokuwa form 2 mwaka jana mwezi wa 3. Yani tulishangaa kwa kweli, nilimtukuza Mungu sana.
Wow.
Yani nilimtukuza Mungu sana. Walisema vitu vingi, mimi nafuga kuku pale. Wakasema kwanza tulitaka tuwe na kuku wako, bahati nzuri unawaombea. Tulimpa kuku mmoja ugonjwa ili asambazie wengine, lakini akafa mmoja, wengine tulishindwa. Kwa kweli nilimtukuza Mungu, nikamwambia ha, au kuku wako 500 wote leo walikuwa wanaenda, tutaka wote tuwamalize. Lakini shukuru Mungu, wewe ni mtu wa maombi. Kwanza tumekutafuta muda mrefu sana, lakini tumeshindwa kwa sababu umekuwa ukiombea vitu vya ndugu zako unatuharibia. Nikamwambia okay. Kwa hiyo Mungu ni mwema, namtukuza Mungu sana. Yaani sio ilikuwa ni msukule hata sielewi. Kuna vitu ambavyo kwa yani alikuwa anakula chakula ambacho mimi ningekula siku tatu asubuhi na jioni na bado hajatosheka. Katika kuomba nikamwambia mbona alikuwa akamwambia tulikuwa tunashirikiana, yani anakula na sisi tunagawana. Kwa hiyo yani nataka nisemeje, inawezekana ukawa unaishi na mtoto unamuona kwamba asikii, aelewi, darasani hataki, kumbe sio yeye. Mimi nimwambia dada, nikamwambia dada, inawezekana mnapiga huyu mtoto, kumbe sio yeye, hatujamshirikisha Mungu. Tuingie kwenye maombi. Kwa kweli namtukuza Mungu, amenifanyia muujiza mkubwa. Familia ambayo ilikuwa inanipinga niambia sasa Joy endelea kuomba, kwa kweli vitu ni vya ajabu.
Wow.
Good enough, mama yake akaja kumuona baada ya kusikia, maana alichanganyikiwa hiyo siku alishinda tu analisha. Ambia Joy, yani ninasikia yani hata sielewi mtoto yuko katika hali gani, wewe unamuonaje? Yani aelewa, akasema mimi kesho nitakuja. Akaja akamuona, tukaingia kwenye maombi usiku kama kawaida ya ibada. Kumbe na yeye hayupo. Akadondoka. Huko anakofanya kazi wameweka kwenye draw tangu mwaka 2019. Wakasema ana nyota nzuri, alikuwa anatuletea pesa. Kuna siku aliota amekufa. Tuko kijijini, amekufa, ila tunaona sisi tunalia, yeye yupo kwenye jeneza. Akana tamani atuambie kwamba mimi mbona sijafa, msilie, lakini haiwezekani. Akanambia wananitaka mama mchungaji, mama mchungaji, nisaidie kuomba, mbona nimeota hii ndoto? Kaambia usijali, mimi nitaingia kwenye maombi. Na niliomba naye. Yeye anaishi Dar, mimi niko Morogoro. Nikaomba, tukaunganisha wote, wadogo zangu wote na wakubwa zangu, tukaunganisha call, tukaomba. Alitapika sana. Alitapika, alitapika sana. Kumbe tangu siku hiyo tulivyoanza kuomba, kule dukani vitu vikawa vinaharibika. Ghafla wale wakuu, wale mabosi wake wakaanza kumchukia. Kwa sababu maana wakati tunaomba wakaanza sema anatuharibia vitu vyetu, ameanza kusali. Nikasema ho, kumbe ni siku ambayo tulianza kusali vitu vyao vikawa vinaanza kuharibika. Wakasema sasa alivyotoka usingizini akama anauliza cheni yangu jo iko wapi? Nikamwambia uko hujavaa cheni. Akasema hapana, nina cheni, bosi wangu alinipa tangu mwaka 2020, ni ya silver. Yaani akawa anasikia kwamba amekwaruzika. Kwa hiyo ni kama vile wale ambao wanavalishwaga pete za mapepo wanafunga ndoa ambazo sasa tuzione, lakini yeye mwenyewe ndo anaziona. Na anasema yani kama ningesahau nikafika dukani sijaivaa, lazima nirudi. Yaani kwa lazima nirudi niivae afu ndo niende na kazi. Kwa kweli namtukuza Mungu. Yaani tulibaki tunashangaa kwa tangu 2019 yupo kwenye draw, yeye anajiona ni mzima, yupo anatembea. Kwa hiyo wapendwa, kama hamjafanya maombi, anza.
Wow.
Funga, omba. Yaani ni maombi yenye nguvu, na nimemwambia Mungu sitaskip hata siku hata moja.
Wow.
Nitafunga, nitahakikisha siku 90 nazifanya na kwa uaminifu.
Yaani maombi yenye nguvu. Samani mwambia Mungu, nani nataka unifanyie ushuhuda. Familia yangu lazima ifunguke kupitia haya maombi.
Wow.
Na Mungu amekuwa mwaminifu, ametuonekania. Huo ndio ushuhuda wangu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Makofi haya hayamtoshi Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona vitu vinavyotokea eh? Huyo ndugu yake alikuwa kwenye draw. Wewe Katavi sijui yuko kwenye kifungo kipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mkiambiwa kuomba mna kila mtu ina mapozi yake na mapozi yake na mapozi yake. Haleluya. Hatuwezi kuchomoka hivi hivi, lazima tuhakikishe tunarudi kwa Yesu. Kama hujaanza haya maombi, njoo tufate kwenye namba zetu za simu, tutakutumia maombi haya. Sisi tumeshafika siku ya 41. Leo ni siku ya 41 kati ya siku 90. Lakini kuna watu ambao wanaendelea nayo, ambao wameanza jana, kuna wengine ambao wako siku ya 30, wengine siku ya 10, wengine siku ya 5, wengine ndio siku ya kwanza, wengine siku ya pili. Walichelewa kuanza. Kwa hiyo wanaendelea mpaka ifike siku ya 90. Na tunawasisitiza wale ambao wanaendelea na maombi haya, hakikisha kama alivyosema usiskip hata siku moja. Omba kadri vile ambavyo Roho Mtakatifu ametoa mwongozo. Omba kila siku, kila siku, kila siku. Usiskip. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri watu wa Katavi. Kuna nguvu kubwa kwenye haya maombi. Watu ni wengi wanaokuja kutoa shuhuda. Ni wengi sana na shuhuda zao zinatetemesha kweli kweli. Shuhuda zao ni kubwa, hazielezeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo viko vimejificha kwenye koo, na ni kwa sababu ya misingi ambayo ndugu zetu waliotangulia walikuwa wameianzisha. Haleluya. Kwa usiposimama ukasema mimi nimetoka kivyangu vyangu, ndio tunawakuita, tunawaambia kwamba ndio maana tunaona dunia ibadiliki, maisha ya watu hayabadiliki. Kwa sababu gani? Utasimama wewe lakini ukoo wako haujasimama. Ni sawa sawa tu na kwamba haujasimama tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho kinachotokea kama hivyo. Ndugu zake hao wako kwenye sijui kitu gani. Likitokea tatizo anaenda kwa ndugu yake, anatumia hela yake. Ndugu amefungwa kwenye nini? Kwenye draw. Alafu wewe unaenda kutumia pesa yako na unasema umeokoka. Kwa nini usivunje hicho kitu ambacho kimeshikilia ukoo wako ili pesa zako isitumike ovyo kwenye mambo yasiyokuwa na tija? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokuwa na fahamu juu ya elimu ya Mungu na mambo ya Mungu, watu wa Mungu tutaangamia. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo tusipojitahidi kufuata maarifa ya Mungu, tutajikuta tunaangamia kila wakati. Haleluya.